Kitakachoingiza watu sana motoni ni maasi ambaye yanapitia ndimi zetu na tupu zetu. Ni mara ngapi wewe unatereza, unabobokwa maneno, unasengenya watu, unasema uongo, unatoa ahadi za uongo, unafitini watu, unasingizia watu kupitia udomo, kupitia ulimi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hasemi mtu neno isipokuwa neno lake ni musajjal, limeandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno mangapi ambayo tunasema sisi ambaye hatuyajali, yenda ikawa neno moja umelisema wewe likakuingiza katika moto wa Jahannam 70 kharifan, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Huraira, kalima moja. Walfarj, tupu hizi tupu leo muona zinaa ilivyokuwa zinaa, watu waiyadhu billah. Sasa hivi ndio zile zama za Mtume sallam, itafika wakati watu watazini barabarani kweupe mchana kabisa. Leo mnaona, angalia katika mitandao, mtu anazini na mwanamke barabarani, hata haoni kama ni kitu. Mitandao watu wanaingia live katika TikTok, katika Facebook. Na nikisema TikTok na Facebook, ndugu zangu, msishangae, haya ni mambo tunayoona hata sisi tunayoona vibaya, tunaishi katika ulimwengu huu. Hauwezi ukasema kwamba bwana, mimi bana hii mitandao bwana nitaondoka. Basi toka, usiishi dunia hii, kaishi dunia nyingine. Maana tunaishi nayo haya. Na Mungu Mwenyezi Mungu atusalimu tu, maana ni hatari. Leo watu vijana wenyewe wanakuambia kwamba watu wanaingia usiku wa manane kwenye malive, wanawake wanazini wazi wazi.